Mambo ya kupanga bajeti yako, na kama ulikuwa hujui namna ya kutia bajeti yako, leo utajua namna ya kutia bajeti vizuri. Ni siku nzuri kabisa ambayo tuko nayo, kuja na mambo mazuri ya kukusaidia mpendwa na kunisaidia vile vile na kusaidia watu wengine. Na leo tuna topic nzuri, na kabla ya kuenda kwenye topic yetu, na tafadhali usikose kusubscribe na kushare video kwa watu wengine ili waendelee kutuangalia, kutufuata vizuri na kuendelea kufanya kutusupport. Jinsi ya kutengeneza budget. Unapokuwa una budget ni sawa na bure. Ndio maana leo napenda nikusaidie, nikwambia kwamba budget ni kitu ambacho kitakusaidia na kitanisaidia vile vile na kitakupatia nguvu kabisa ili kuendelesha na mambo mazuri. Ninaposema kwa sababu ya budget, baadhi tunapoangalia watu wengi ama wa vijana wengi ama generation za zamani ambao vimepita, watu wengi walikuwa hawana budget, na ndio maana watu wengine wamesafa, wamehangaika. Lakini unapokuwa na budget itakusaidia namna gani kufanya nini? Kujipanga vizuri. Lakini kama wale ambao wengine naanza hawajajua namna ya budget, nitatia budget hivi, nitafanya hivi, namna gani budget yako unaweza kuweka pamoja na itakusaidia na itanisaidia vile vile na itasaidia watu wengine. Tafadhali usikose kushare video hii. Kitu ya kwanza ambayo napenda niseme kwa ajili ya budget, kabla ya kupanga budget yako ni lazima ukuwe na malengo, ukuwe na lengo. Kitu ya kwanza, unapokuwa na lengo yako nzuri, na hiyo lengo unapokuwa nayo itakupatia namna gani ama mwanga wa kupanga bajeti yako vizuri. Je, bajeti yangu nitatia ya mwezi mzima ama nitatia bajeti yangu ya mwaka mzima ama nitatia bajeti yangu ya miaka 3, miaka 4? Unapofungua kampani yako unapaswa kuwa na budget. Najua kazi yangu nitaifanya hivi, itaenda hivi, nitalipa wafanyakazi hivi, nitaenda kununua biashara hivi, nitaongeza hivi. Hiyo ni budget unatia kwenye mstari wako ili kazi yako iende vizuri. Na hiyo lengo itakuwa ni lengo ya aina gani? Ni lengo ambayo itakusaidia wewe ili kazi ifanye nini, iende vizuri. Na kabla ya kuendelea kwenye vipengele vyetu vya budget, budget maana yake nini? Watu washasikia budget, budget maana yake nini? Ni pesa ambazo zinazoingia pamoja na gharama. Njoo ile somo inasemeka kwamba budget. Kama hauna budget ni bure. Ni lazima ujue kwamba ni kitu gani kinaingia. Inapoingia njoo ukamate sasa gharama. Labda unafanya kazi, hiyo kazi wanakulipa, unaingiza zile pesa kwa wiki mbili ama kwa mwezi, kisha unakamata zile pesa ambazo unapata, unatoa ndani pesa ya kulipa nyumba, pesa ya kulipa moto, pesa ya kuuza chakula, ya kununua chakula, pesa ya kufanya nini, ya kupangilia namna gani utaishi, pesa ya kulipa ada ya masomo, pesa ya kufanya nini, ya kulipa gari, pesa ya kila kitu. Lakini nitakuonyesha pamoja, tutaenda pamoja, nitakuelesha vizuri step by step. Okay, bila kupoteza muda, acha nichukue laptop yangu hii. Hii nimetia tu ni sample ambayo nimetengeneza. Unifuate vizuri. Ama income, mapato ama income. Kwa kifupi ni pesa ambazo zinaingia ama pesa ambayo unatumikia. Kazi yako ambayo unafanya kazi kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho, wanakulipa 3,000. Hiyo ni kwa mfano, natia ni mfano ambao nakupatia hapa. Na uko na ingine business ama una channel yako ya YouTube ama una vitu ambao unafanya, unapata sponsor ama brand deal ama ni watu ambao wanakusponsor ili uongelee kitu fulani, wanakulipa nao 800 kwa mwezi. Na iTunes, labda wewe ni mwimbaji, mpiga muziki mzuri wa nyimbo za gospel ama uko mpiga muziki, hii nakupatia ni mfano, na unatia nyimbo zako kwenye iTunes, wanakulipa kwa mwezi 500 ya dola. Hii ni mfano ambayo inaingia kila mwezi.
Na hii 1,000 ambayo iko hapa ni ambayo unafundisha watu class fulani, labda namna ya kupiga kitaa, labda ya kuimba, labda ya kuongea Kiingereza, ama labda ya kufundisha watu Kiswahili, wanakulipa kwa mwezi 1,000. Hii ni mapato ambayo inaingia kwa mwezi. Unapokuwa na hii mapato unaijumulisha kwa mwezi, unapata ngapi? 5,300 ndio pesa ambazo unafanya nini? Unaingiza, ama mapato yako ambayo yanafanya inaingia. Unifuate vizuri, nilikwambia kwamba budget yako ni kukamata mapato ambayo yanaingia, kisha unapunguza na gharama ambayo unatumia, kisha unapata pesa ambazo zilibakia. Ndio pesa ambazo zimeingia kwa mwezi 5,300 ndio imeingia kwa mwezi. Maana hii ni mapato yako, income ambayo imeingia. Maana kila mwezi unajua hizi ndio pesa zinaingia. Sometimes za kubadilika, lakini hizi ndio zinafanya zinaingia. Twende kwenye gharama. Gharama ni expense ama ni vitu ambavyo unatumia kwa mwezi. Labda ni nyumba ama ofisi ambayo unaikalia, unalipa kila mwezi. Kwa mwezi unalipa mortgage ama unalipa nyumba 1,900 kila mwezi. Hii haibadiliki. Kisha maji ambayo unatumia kwa mwezi unalipa $50. Kwa mwezi unalipa $50. Na umeme unalipa $96 ama 96 kwa mwezi. Na wifi ama internet ambayo unatumia kwa ajili ya kuangalia, kutumia kwenye kompyuta yako, kuna watoto nyumbani, unatumia internet ama wifi ambayo kila mtu anajua, unalipa $30 ama $30. Na phone ambayo unatumia kwa ajili ya kuita sehemu mbalimbali, unalipa kwa mwezi 45 ama 45. Na chakula, ushajua kwamba chakula yangu kwa mwezi ninapokuwa na watoto ama mimi peke yangu natumia $300 kwa mwezi. Hii ni ya kwangu natia tu. Labda wewe unakuwa au uko single, labda wewe uko unaishi na watu wengine ambao mnasaidiana kununua chakula kila mwezi. Hii inakusaidia kupunguza hiyo expense. Lakini mnetia 300. Hiyo ni ya kwangu, labda itakuwa nabadilika na pana. Na yengine gas $118. Gari yako unaenda nayo kazini ama unatumia kufanya biashara, unanunua gas ili fanya nini? Ili ikusaidie kufika sehemu ambayo unafika. Car payment ambao unalipa $200 kila mwezi, unalipia $200 ya nini? Ya car payment. Maana ulichukua gari ya mkopo, na hiyo gari ya mkopo labda ilikuwa ni 15,000, wanakuambia kila mwezi utakuwa unalipa $200. Ni lazima uitie kwenye budget. Na bila kusahau, kama ni Mkristo ama kama unafanya kazi, ukumbuke tulipata mapato iliingia kwa mwaka, kwa mwezi mzima ni 5,300. Ni vizuri unatoa cha kumi, sio lazima, lakini kama unajisikia kutumikia Mungu kwa haki na kweli, kama unaona wazungu wengi wanaendelea na watu wengine wanaendelea vizuri, ni kwa sababu wanajua siri ya kutoa cha kumi. Ni ulipata 5,300, unatoa percent 10, ile kikumi cha Mungu kitakusaidia. Unapotoa ile nanu unalipa, make unaita kwenye expense, make unaita kwenye gharama. Kila mwezi nimepata hizi na nitakuwa natolea Mungu hii pesa fulani 530. Hii ni ya cha kumi ambao unatolea Mungu. Kisha tunaendelea, Waingereza wanasema kwamba ni subscriptions ama ni vitu ambavyo wanalipia kwa mwezi, wanakata kila kitu. Fire, una Netflix, una Hulu, hivyo vyote unavilipia kila mwezi. Hiyo ndio wanasema subscription, maana ni kitu ambao wanakata kila mwezi ambao unaangalia. Kwa mfano hii subscription iko kwenye gharama. Spotify unalipa $10 kwa mwezi, Netflix unalipa $7 kwa mwezi, Amazon Prime ama Amazon membership ama Sam's Club, lakini hapo nasema natia tu ni Amazon. Amazon unalipa $14. Na class, labda unafanya class online ama una mtu mwana kufundisha kupiga kitaa ama namna ya kuimba ama namna ya kuhubiri, anakufundisha, unamlipa $20 kwa mwezi. Lakini hii ni nani yangu, hauwezi kulipa mtu $20 kwa kufundisha, lazima itakuwa zaidi kwa hii, lakini wewe mwenyewe kujipangilia vizuri.
Gym unalipa dola 15. Watu wengi hapa Marekani watu wanafanya gym, wana membership za gym. Hiyo ni nini? Iko kwenye hii category ya nini? Ya subscription ambayo unakuwa unalipia kila mwezi. Unalipa dola 15. Hii unaitia kwenye gharama yako. Chini ni entertainment ama ni vitu ambavyo unapenda kwenda kufariji, kufurahia kitu fulani, njoo ambayo nayo unaitia. Hiyo yote kwenye gharama tu. Unasema kwamba kwa mwezi niko naenda kuangalia movie ama nitaenda kuangalia kwenye movie, nitaenda kwenye movie, una spend ama unatoa, unatumia dola 17 kwenye movie. Labda kwa wewe, labda itakuwa ni nyingi ama ni ndogo, itakuwa ni vyako, lakini unaita kwenye budget yako ama kwenye hii budget. Kumwezi labda unaenda kwenye concert, kuna kuangalia concert mara moja, ama ni kitu kingine unaweza kuweka hapa. Mimi nimetia concert, labda unaweza kuweka kitu kingine. Unajua kwamba kila mwezi nitakuwa na spend hizi pesa ama nitakuwa natoa, nitakuwa nafanya gharama ya hii kitu. Unatoa dola 150. Na kukula nje. Ninaposema kula nje, labda ulikuwa uko na watoto ama unatoka uko na drive, umesikia njaa, unapitia kwenye McDonald's, unachukua food ama kwenye Jack, ama unaenda sehemu mbalimbali kula burger, ama unaenda kwenye restaurant fulani unakula. Hiyo nayo nataka kwenye maana ni kukula nje ni 40. Yengine nasema kwa jini ya retirement, ama unapaswa kuwa na retirement plan ambayo uko nayo. Pesa zinapokuwa zinaingia, lazima ukuwe na retirement plan, ukuwe na lengo ya kufanya nini, ya kufanya wewe ili wakati ukiwa kufanya kupumzika siku moja. Ndio maana nasema kwa jina ya retirement plan. Retirement plan ambayo iko hapa, unatoa kila mwezi dola 500, na index funds ama ni mastock unatoa dola 100 ambayo unaweka kwa ajili ya retirement yako. Baadhi ya watu wengine ambao sio ambao tumetoka Maafrika, hii vitu hatuvijui zaidi, lakini napenda nikupatie tu mwangaza, utaita kwenye gharama yako ya mwezi. Hivyo maana unatoa ngapi hiyo? Kisha unakamata unapata total ya expenses yote ama gharama yote ya kumwezi unatumia 4,200 na dola 4. Hiyo maana ni gharama yote kwa ujumla. Kwa mwezi umepata dola 5,300 ambao unapata. Kisha na gharama yote kwa ujumla ilikuwa ama inakuwa ni 4,200 na dola 4 ambayo iko nayo kila mwezi. Umeshajua ngapi? Umeshajua ni pesa ngapi zimeingia na ngapi ambayo zitatoka, kisha unapata ni ngapi. Ukishakuwa na hii mindset, ukishakuwa na hii wazo mpendwa, sijui kama siku kitu gani kitakushindaka tena, kwa sababu utakuwa unapiga budget yako kila wakati, unasema nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, na nafanya nini, unafanyikiwa. Kama wengine ndio unaanza kufanya budget, ni vizuri unaanza budget ya mwezi mmoja. Unajua pesa ambazo zinaingia ni hizi, na nalipa hiki, nafanya hivi, nafanya hivi, kumwezi ni hii. Ni lazima kuwa na budget ili kusaidie. Ndio hiyo kwa kifupi nilikuwa nasikia leo ni hiyo mpendwa. Mungu akubariki kabisa, na tafadhali usikose kusubscribe na kushare video kwa watu wengine ili waendelee kutuangalia, kutufuata vizuri na kuendelea kufanya kutusupport, kwa sababu Swahili Talk Show ni Swahili kabisa, inaleta mambo mengi zaidi, itakufunza, itafunza jamii zetu zote kwa pamoja. Asante mpendwa ambao uko pale unanifuata, tunashukuru sana kwa support yako na mawazo yako.